Ukagharimu kifo chake, wakamvua nguo zote hadharani, akabaki uchi wa mnyama Yesu. Naangalia kwenye mapicha yale, anasema umemfunga Yesu kangua hapa. Hakuna nguo iliyofungwa kwa Yesu, hakuna nguo iliyoko imefungwa, aliachwa uchi wa mnyama, anapigwa mateso kama mbwa mwizi mtaani. Ndio maana nashukuru Mungu katika wale wanyang'anyi wawili, mmoja aliyesulubiwa mkono wa kulia, mmoja wa kushoto, mwingine akaingia kumtukana Yesu pale msalabani, na yeye ametundikwa, alafu anamtukana Yesu na yeye aliyetundikwa. Tangu uliokoa wengine sasa, kwa nini hutaki kutuokoa na wengine hapa? Sasa imekuwa kuweje? Yule mwingine akafika mahali akapata ufahamu wa kimungu ndani. Mwanangu, pata ufahamu wa kimungu ndani. Mwanangu, pata ufahamu wa kimungu ndani. Safari ni ya kwako, safari ni ya kwako, maisha ni ya kwako, wala ushawishi wa watu hautakusaidia wewe usipoilinda nafsi yako. Mungu alimwambia kwa kinywa cha malaika Lutu, akamwambia Lutu, hima, jiponye nafsi yako. Na mimi nasema mwanangu, jiponye nafsi yako. Leo maisha ya wokovu sio maisha ya kudili na mtu, ni maisha ya kudili wewe na Yesu aliyekuita, ni maisha ya kudili wewe na Yesu aliyekuokoa, ni maisha ya kudili na wewe kuilinda nafsi yako, kuiangalia nafsi yako wewe na Yesu aliyekuokoa. Watu ni watu, leo anaonekana ni mzuri kwako, kesho atakubadilikia. Leo anaonekana ni mwema kwako na ushauri mzuri, kesho atakuacha mitaani, kesho atakuacha salama, atakuacha hewani. Usimwamini mtu, mwamini Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Shikamana na Yesu. Sikiliza mpendwa, maandiko yanasemaje? Anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Oh, ambao kwanza ukasikiwa haya kaneno hayo kwa ishara na maajabu na shuhuda nyingi, na Roho Mtakatifu akiyadhihirisha haya kwa ishara na maajabu, utapataje kupona? Leo tumefanya wokovu kama kitu tu ambacho yani hakina thamani. Hofu ya Mungu imeondoka ndani ya mioyo ya watu, wanaishi kisanisani, wanaishi yani ovyo ovyo wanavyotaka yeye mwenyewe. Biblia inasema ipo njia ionekanayo machoni pa mtu mwenyewe kuwa ni sawa, lakini mwisho yote ni njia za mauti na kifo. Ndoa tutaziacha hapa, ndoa zinapita. Wangapi waliingia kwenye ndoa leo hawako tena kwenye ndoa? Yesu ni kila kitu. Yesu muone ni namba moja kwenye maisha yako. Ndoa sio usalama wako, mme sio salama yako, mke sio salama yako, watoto sio salama yako, familia sio salama yako. Ukitaka uwe salama wewe mche Mungu. Ukitaka uwe salama mtumikie Mungu. Joshua anawaambia wale watu, chagueni hivi leo, acheni kudili na miungu, acheni kudili na dhambi. Nikamwambia yule mwanamke nikasema, maisha ya mume wako nayajua, tabia za mume wako nazijua fika, mazingira ya mume wako nayajua, uharibifu wa mume wako naujua. Sasa kama umeamua kutumbukia shimoni pamoja naye, ni wewe utakuwa umekosa ufahamu na akili, na itakugharimu mbele ya safari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe! Jamani, Bwana Yesu asifiwe! Mimi mke wangu huyu hawezi akanikosesha na Mungu akanipotezea safari ya kwenda mbinguni eti kwa sababu ya yeye. Mwanangu, wokovu ni wa kwangu. Hey, Mungu alipomwokoa mimi sijui, Mungu alipokuwa anamwita mimi sikuwepo. Hey, najua mimi Mungu alivyoniita na yeye pia. Sikiliza, hauwezi akafika mahali akachanganyikiwa akili yake, na kama huna Mungu mwanangu utachanganyikiwa, lakini ukiwa na Mungu huwezi ukachanganyikiwa. Oh, utalinda maisha yako na Mungu.
Wa mazingira yasiyofaa, arudi awe mwaminifu kwa ndoa yake. Halafu leo nigeuza kibao, eti mchungaji hanipendi. Kwa sasa hivi linda mahusiano yako na Mungu kuliko kitu kingine chochote. Mtazame jirani yako huyo, mtazame huyo. Leo ni rafiki yako, kesho atakugeuka, kesho atakubadilika, atakubadilikia. Kesho hatakuwa na sura hiyo ya kutabasamu unayoiona leo kwake. Kesho atakuwa ni mtu mwingine, mpaka utafika unasema hivi, huyu ni fulani au naota ndoto? Mwanangu, mtu sio mtu. Haleluya, mtu si mtu. Haleluya. Wote wakikuacha, baki na Yesu ni heri. Baki na Yesu ni heri kwako. Baki na Yesu ni heri kwako. Simama Adamu. Simama njoo. Simama. Huyu anaitwa Adamu. Ndoa yake tulifunganisha kwenye madhabahu hii. Wangapi wanakumbuka? Na kulikuwa na sherehe kubwa ambayo haina mfano, na mazawadi na kila kitu. Mke wake akamtelekeza, kamwacha, kama kuhangaika na wanaume wengine huko. Ameacha. Una watoto wangapi baba na yule mama?
Wote.
Watatu. Wa kwanza anasoma yuko chuo, yuko chuo.
Chuo.
Mwanamama akateleza, alikotelezea anajua yeye, kamwacha baba wa watu. Sura hii nzuri namna hii, shepu hii, kwanza unaiona ni ya kubabaisha sana hii, si ya kubabaisha, iko sokoni, alafu haijitembezi. Maana wanasema kibaya kinafanya kizuri inajiuza hii sura. Lakini mwanamama kaingia mitini, kamwacha baba watu, kamwacha baba watu. Kama huyu asingemjua Yesu aliyemwokoa, kama huyu asingemjua Yesu alikomtoa Misri, kama huyu asingemjua Yesu angelinda ndoa kusema na mimi sasa nakufa na ndoa. Mwanangu, usife na ndoa, ufe na Yesu. Biblia inasema uwe mwaminifu kwa Yesu hata kufa. Uwe mwaminifu kwa Yesu hata kufa. Jamaa ametelekezwa. Simama hapa, sijakuruhusu kuondoka. Ameachwa. Lakini je, ameachwa na mwanamke? Yesu amekuacha rafiki?
Acha, bado ananitetea, bado
Yesu amekuacha ile mwanamke?
hajaniacha, hajaniacha.
Lakini Yesu amekukumbatia rafiki yangu. Yesu amekushika. Yesu amesema mwanangu, usiogope, mimi niko pamoja na wewe na kujua nilikokutoa. Jamani, haleluya. Na yeye kwa sababu ya kuonyesha msimamo hajatetereka tangu mke wake amemwacha. Huu ni mwaka wa ngapi?
Wanne.
Mwaka wa 4. Hajatetereka na Yesu wake. Hajatetereka na wokovu. Hajatetereka na imani. Sawa? Hajatetereka.
Shughuli. Amen. Wengine wakatoka humu wakaanza kumfukuzia Adamu, wakaanza kumfukuzia Adamu. Anakutaka utii, anakutaka kushikamana na yeye ili na yeye akusaidie. Jamani, haleluya! Ukishare na Mungu, Mungu anashare na wewe. Amina. Lakini ukimwacha Mungu, ndugu zangu, umepoteza dira ya maisha. Haleluya. Baadaye sekunde kadhaa, baada ya dakika kadhaa, linakuja tukio la ajali mbaya ambayo ilitakiwa imalize pale pale. Kumbe maombi yaliandaa mlango wa kutokea lile jaribu na ule mpango ambao shetani alikuwa ameuandaa wa kuwamaliza hawa ndugu. Kama sio Yesu leo tungekuwa tunashuhudia mengine. Amina. Lakini Yesu ni mwaminifu, ameyafanya haya, anafanya njia mahali pasipo na njia. Ni kwa nini? Kwa nini Yesu anafanya haya? Sikiliza kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza pale, sijui mpaka wa pili. Hebu naomba soma.
Ingia wewe na jamaa yako.
Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako,
Katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
katika safina, kwa maana nimekuona wewe Nuhu u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Kile kizazi kilikuwa kimekuweje? Kile kizazi cha Nuhu kilikuwa kimekuweje? Kimekaeje? Kilikuwa kimepotoka, kilikuwa kimekengeuka, kilikuwa kimeondoka kwa Mungu, kimeingia kuitumikia dunia. Mungu anamwambia Nuhu, ingia wewe ndani ya safina, kwa maana nimekuona kwamba wewe ni mwaminifu na mwenye haki katika kizazi hiki kilichoharibika. Mpendwa, ukitaka Yesu awe pamoja na wewe, ukitaka neema ya Mungu iwe pamoja na wewe, hebu simama kwenye haki ya Mungu na uaminifu kwa Mungu. Mungu atakuficha ndani ya jina lake. Kama Nuhu alivyofichwa ndani ya safina, ndivyo Mungu atakuficha ndani ya mwamba imara. Jina la Yesu ni ngome imara, wote waliolikimbilia wako salama. Mstari wa kwanza sura ya 8 anasemaje?
Na Mungu akamkumbuka Nuhu
Mungu akamkumbuka Nuhu.
na kila kilicho hai.
Yes, haleluya. Biblia inasema baada ya Mungu kuleta gharika imehukumu ulimwengu, Mungu amefutilia mbali kile kizazi cha uovu, kizazi cha tamaa, kizazi cha zinaa, kizazi cha uharibifu. Mungu amekifutilia mbali kizazi kilichoondoka kumcha Mungu kikaingia kwenye miungu. Mungu akakifutilia mbali. Alafu akamwambia Nuhu mwenye haki na mwaminifu kwangu, ingia wewe kwenye safina. Haleluya. Safina yako ni Yesu Kristo. Safina yako ni Yesu.